Mheshimiwa Spika, awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu nami kunijalia leo hii kupata fursa ya kuwa mchangiaji miongoni mwa wachangiaji wa bajeti hii ya nchi. Awali ya yote, Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema Tanzania hususan kupitia Wizara ya Fedha haijawahi kuja hapa na bajeti au maandishi kwenye bajeti tukalaumu, tukaiona labda kwamba ina mapungufu, ni mbaya. Maandishi yanapokuja yanakuwa ni mazuri, yanalenga vizuri, lakini tatizo linakuja kwenye utekelezaji wa maandiko yetu. Kwa nini? Mheshimiwa Spika, hata mwaka jana ilikuja hapa bajeti tukaisifu, tukaipigia sana makofi, tukairembaremba, tukaizungumza vizuri, lakini tulipoenda kwenye utekelezaji sasa tukaacha yale ambayo tumeyazungumza hapa na badala yake tukavamia mambo mengine tukayatekeleza bila hata utaratibu mzuri kufuatwa, bila hata kuangalia hasa nini tunakihitaji. Na ndio maana hata kwenye bajeti za wizara mwaka huu tumeona maneno mengi yamezungumzwa na waheshimiwa wabunge. Wengine wameita kwamba bajeti zinakuwa ni bajeti za vitu badala ya bajeti ya watu. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, tumesema kwamba bajeti yetu imezungumza uchumi umepanda kwa asilimia 7.2, lakini kelele za umaskini Tanzania zimezidi, kwamba Watanzania wameendelea kuwa maskini. Watanzania wameendelea kupiga kelele kwa utaratibu wa kodi ambazo zinawaumiza. Mheshimiwa, hili linawakwaza Watanzania na linawaweka katika kipindi kigumu na linawaendelea kuwaweka katika mazingira magumu ya maisha. Sasa tunataka kuona kwamba uchumi, tukiambiwa uchumi umepanda, basi tunataka tuone kwamba sasa umaskini kwa Watanzania na huo umepungua. Sio kwamba tunaambiwa hapa uchumi umepanda kwenye vitabu, lakini ukifika huko nje, mimi ningemuomba maskini Mheshimiwa Mpango hana jimbo. Jimbo lake lipo Ikulu. Lakini kama ana jimbo, tungemtaka Mheshimiwa Mpango rudi jimboni ukaangalia wananchi wa jimbo lako wanasemaje. Hapa angekuja na jibu zuri. Lakini bahati mbaya au mzuri, jimbo lake lipo nyumba kubwa na jimbo kubwa labda umaskini haupo. Sasa hichi ni kitu ambacho kwamba kina mgharimu. Ningemwomba dadangu pale amshauri vizuri, kwa sababu yeye ni ana jimbo pale Kondoa. Arudi jimboni, ende akaangalie reti ya umaskini, reti ya kelele za wapiga kura wake wanasemaje. Mheshimiwa Spika, ili suala la kwamba uchumi umepanda, uchumi umepanda, lazima sasa uchumi huu ulenge kwa wananchi na usilenge moja kwa moja kwenye labda tunahesabu uchumi umepanda kwa sababu tumeweka mradi wa ujenzi wa reli, kwa sababu tumeweka mradi wa ujenzi wa flyover, kwa sababu huo uchumi haujagusa moja kwa moja maisha ya wananchi wa Tanzania. Tunataka tuone kwamba uchumi umepanda, lakini umeenda kugusa moja kwa moja maslahi na maisha ya Watanzania yameboreka, afya na huduma za maji safi zimeboreka. Lakini leo uchumi umepanda, huduma za maji budget sufuri. Huduma za kilimo ambao ndio kilimo tu, kila mtu ananyanyuka hapa anasifu kilimo kwamba kilimo ndio kimegusa takriban asilimia kubwa ya Watanzania, kimegusa maslahi ya Watanzania walio wengi, lakini tukienda tukisema kwamba kilimo kinatengewa bajeti ya maendeleo sufuri. Uvuvi ambao umegusa pia wananchi wengi wa Tanzania umegusa sufuri. Ndani bajeti ya maendeleo imegusa sufuri. Na Spika, suala jingine ambalo naomba nilizungumze ni suala la ujenzi wa viwanda. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye anakataa dhamira ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Lakini uchumi wetu wa viwanda ulenge pia kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na maneno na yana ukweli kwa kiasi kikubwa sana kwamba viwanda vinavyojengwa haviwalengi wananchi. Viwanda vinavyojengwa havilengi kwenye halmashauri na wilaya ambazo zimejengwa. Leo hata kiwanda chenye thamani ndogo tu kikijengwa, serikali kinaenda kinachukua maeneo yote ya viwanda, kinachukua tozo zote katika viwanda hivyo. Ni vyema Mheshimiwa Spika, nitoe ushauri tu kwamba viwanda vinavyojengwa Baadhi ya tozo katika viwanda hivyo, baadhi ya mapato katika viwanda hivyo viendelee kubaki, au tozo hizo au fedha hizo endelee kubaki kwenye halmashauri husika. Vile viwanda vingekuwa na mgawanyiko, kukawa na viwanda vyenye viwango fulani ambao vinagusa pengine ni viwanda vikubwa vikaenda moja kwa moja serikalini, lakini viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati pengine tungefikiria kuviweka pato lake tukaliacha kwenye halmashauri husika, ili wananchi wa maeneo hayo waendelee kufaidika na viwanda ambavyo vinajengwa. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye kitabu cha Mheshimiwa Mpango, kitabu changu kiko pale samani, lakini ukienda nafikiri kama sikosea ukurasa wa 16 amezungumza wazi wazi kwamba Tanzania ina wahitimu kwa mwaka inatoa wahitimu karibu 800,000. Lakini hapo hapo akazungumza kwamba ajira serikalini zinazowezekana maanake tunatarajia kuajiri watu 40,000. Sasa angalia Mheshimiwa Spika kwamba leo tuna wahitimu 800,000, lakini ajira serikali ina uwezo wa kutoa ajira 40,000. Wapi na wapi? Tuangalie Mheshimiwa Spika, watu 40,000 5%. Sasa leo tuna wahitimu 800,000, lakini tuna uwezo wa kuajiri watu 40,000. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hivi hujioni kwamba unafeli? Kama Watanzania wanaohitimu ni 800,000, hawa wengine waende wapi? Wafanye nini? Ipo haja ya sasa Wizara ya Fedha na serikali kwa jumla kukaa kutafakari hili. Mheshimiwa Mpango, umekuja hapa na bajeti yako hii kwa mbwembwe sana. Umekuja na mbwembwe nyingi, ving'ora na vitu vingine vingi. Na katika bajeti ile, Mheshimiwa Mpango, umekuja na maandiko mengi ya Biblia. Umekuja na maandiko mengi ya YESU kasema, YESU kasema. Mheshimiwa Mpango, hivi na wewe unataka kuwa YESU? Au
Mheshimiwa, nadhani unakoenda sasa
Mheshimiwa, nitakaeleza kitu tu, sina maana kwamba labda ni mazungumzo tu.
ningependa ulifute tu hilo ili.
Asante, nimefuta Mheshimiwa Spika.
Asante.
Mheshimiwa Spika, labda Mheshimiwa Waziri anajiandaa na yeye kuwa msaidizi wa kuongoza. Mimi naamini kwa maandiko aliyokuja nayo tunapata matumaini kimsingi, kwa sababu yupo mmoja katika viongozi wakubwa tu alisema anajiandaa kuwa msaidizi wa kuongoza malaika mbinguni. Sasa labda Mheshimiwa Mpango na wewe unajiandaa sasa kuwa msaidizi wake. Sasa tuone basi kama ni hivyo, kama unataka kwenda mbinguni na una ndoto ya kuwa msaidizi wa kuongoza malaika mbinguni, basi hayo uliyoyaandika yatekeleza. YESU hakuwa bahili. Toa fedha kwenye taasisi zinazogusa watu. Toa fedha kwenye taasisi ambazo, wizara ambazo zinagusa maisha ya watu. Usitoe fedha kwa sababu ya kutaka kuonekana nimejenga reli. Reli ni mzuri, inagusa maslahi ya watu lakini inagusa maslahi ya watu wachache. Kuna sekta hapa zinagusa maslahi ya watu wengi. Toa fedha. Mimi naamini ukija hapo ukiwaenda utakuja na maneno mazuri zaidi kuliko yale ambayo.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo.
Taarifa.
Naam.
Mheshimiwa Spika,
Anayeongea yuko wapi?
niko huku
Mheshimiwa nani?
TASKA MBOGO.
Ni nini taarifa au nini?
Taarifa.
Taarifa endelea.
Mheshimiwa Spika, tumuombe Mheshimiwa Waziri kwamba haya aliyoyaandika basi ayatekeleze, na ayatekeleze kwa vitendo, bila upendeleo, bila hiana na bila ubahili wa kutoa fedha, hususan ni fedha kwenye taasisi ambazo zinagusa watu, kilimo, maji, ili bajeti inayokuja aje hapa azungumze vizuri zaidi kuliko vile ambavyo amekuja hapa. Mheshimiwa Spika, suala jingine ni suala la katiba mpya. Mheshimiwa Spika, Tanzania katika serikali ya awamu ya 4 ilileta mchakato wa katiba. Katiba ambayo tulikuwa na matumaini ingekuwa ni suluhisho la matatizo ya Tanzania, kwamba mpaka Rais Kikwete anatafakari.
Mheshimiwa Kombo, hiyo katiba kwenye bajeti ya Mheshimiwa Mpango iko kurasa ngapi?
Mheshimiwa Spika, ungenisikiliza kwanza, kwa sababu hii ni mawazo yangu na tunazungumzia masuala ya matumizi ya fedha za serikali, fedha za umma. Kwa hiyo hatuna budi kuzungumzia na yaliyopita kwamba Tanzania hii imetumia fedha nyingi kwa mchakato.
Lakini ni bajeti ya 18 19.
Yaani huna kabisa kuchangia kwenye hii mpaka unafukua makaburi na nini?
Mheshimiwa Spika, nina jingine. Mheshimiwa Spika, ujumbe umefika kwamba bado Watanzania wana kiu ya kuona Tanzania inapata katiba mpya. Kwa hiyo ili litambulikane wazi kwamba bado hatujasahau kwamba fedha za Watanzania zilitumika nyingi na mchakato huu ulikosti muda wa watu wengi na muda wa taasisi nyingi, lakini baadaye ukawekwa pembeni. Kwa hiyo hii haja bado ipo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nije kwenye suala la deni la taifa. Mheshimiwa Spika, kila Mtanzania amekuwa akipiga kelele kwamba deni la taifa linakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, serikali zetu hizi zinakuwa na shida, zinakuwa na matatizo kwamba mpaka jambo litokee ndio waone kwamba hili suala hili ni la kweli. Watanzania wamekuwa wakipiga kelele, wengi wachambuzi wa bajeti hata wamekuwa wakisema sana, wataalamu wamekuwa wakisema sana kwamba ukuaji wa deni la taifa ambao unaendelea sasa hauko salama kwa Watanzania, na ni wazi kwamba hautoiacha salama Tanzania. Mheshimiwa, mimi ningemuomba tu Mheshimiwa Waziri Mpango awe na tahadhari na hili, ili mwisho wa siku mzigo huu asije akaubeba pekee, kwa sababu mwisho wa siku Waswahili wa kule kwetu wanasema vyako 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 na wenzio, vikikupata ni vyako pekeo. Mheshimiwa Mpango, mzigo huu iko siku utakuja kuelemea peke yako peke yako. Kuna standard gauge inataka kujengwa.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru, siungi mkono hoja.